Nikianza na ujumbe mfupi wa kwake huyu, yeye anasema Kristo dada wa upendo, tumaini letu, pamoja na wenzako watangazaji hao wote. Anasema furaha yangu kubwa sana ni kumsikiliza Father kwa mafundisho anayoyatoa. Anaitwa Katekista George Mayani wa Muhalala. Asante sana, naamini baba pia amefurahi pia kupata ujumbe kutoka kwako.
Kwa kweli ni shukurani kubwa, namfahamu huyo katekista wa pale Muhalala. Basi tunatumai kwamba yeye anaendelea kuinjilisha akishirikiana na wamisionari wa damu azizi wa parokia Manyoni, na muda mwafaka hata yeye tunamkaribisha na makatekista wengine wanaweza kuja kututembelea Radio Mwangaza.
Wakaribie sana. Huyu anasema Kristo tumaini letu ni msome kama Taichizilo Daudi, anapatikana Mkanana ya Pwapwa ya Mpwapwa itakuwa. Anaomba kujua tukiwa kwenye kipindi cha Kwaresma makatekista wanastahili kuvaa mavazi ya rangi gani siku za Dominika au wanavaa kama waamini wa kawaida?
Kwa kweli mavazi ya kwenye ibada, ninyi mtaona kwamba hata kama kuhani atavaa kanzu ya ile rangi ya zambarau kwa sababu ni Kwaresima, lakini anatangulia kuvaa kanzu daima nyeupe alba. Na kwa hiyo ni desturi kawaida hata makatekista kwenye ibada hizo wanazohudhuria wanashauriwa bado wavae kanzu nyeupe.
Haya, huyu anasema mapendo daima, anaitwa Safari Majeni kutoka Kibaigwa, anasema nawapata vizuri sana. Asante kwa kuwa nasi, lakini swali lake ni hili kuhusu sanduku la agano, lina maana gani kiimani na lipo wapi kwa sasa, maana hatupati maelezo yaliyo kamili. Hapa akaongeza tumsalimie Pascal Ikuo, atapata ujumbe wake. Nyongeza katika swali jingine akasema kwa nini Pasaka ni sikukuu kubwa kuliko zote? Nasikia hivyo, na kwa nini je, vipi sikukuu nyinginezo?
Tuseme kuhusu sanduku la agano, mtakumbuka kwamba katika lile linaloitwa sanduku la agano kwa kweli ziliwekwa zile amri 10 za Mungu ambazo Musa alikwenda kuzichukua kule mlimani. Zile amri zilipowekwa ndizo lilibeba hilo sanduku la agano ambalo katika historia ya maisha ya wana wa Israeli watalitumia hilo sanduku hata katika mapigano mbalimbali, lakini kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nao. Hilo sanduku kwa hakika liliendelea kuhifadhiwa katika hekalu la Yerusalemu. Lakini basi baada ya kufufuka kwa Yesu sisi tunatambua kwamba hata tusipokuwa na lile sanduku physically kama sanduku hivi, lakini tunatambua kwamba hizo kanuni za Mungu, sheria za Mungu sisi tumeziweka wapi? Moyoni.
Moyoni.
Kwa hiyo cha kuhimiza zaidi ni kwamba waamini waendelee kushika zile sheria, amri zile za Mungu kama kielelezo cha agano tulilo nalo na Mungu. Inaelekeza namna gani tuwe waaminifu kwa Mungu na tutekeleze hata mapendo kwa jirani katika siku zote za maisha yetu. Sehemu ya pili la swali iliuliza juu ya
Kwa nini Pasaka ni sikukuu kubwa kuliko zote? Nasikia hivyo. Na je, vipi kuhusu sikukuu nyingine?
basi tuseme kwamba ukiangalia kwa haraka haraka hata tunapotaja juu ya mafumbo ambayo kanisa na Wakatoliki tunayaamini, kwa mfano kuna fumbo la Utatu Mtakatifu ambalo tungesema kwamba ni fumbo kubwa kwa sababu pale tunamwazimisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo ni fumbo kubwa kuliko lote, ni fumbo mama.
Ndio.
Lakini tunapoongea juu ya imani ya wafuasi, sisi imani ya wafuasi inajengwa katika msingi wa kumwamini Kristo aliyefufuka. Tutaamini pia kwamba katika Mungu mmoja kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini basi hata katika tukio la Yesu kufufuka kwake tunasema pia ni kazi ya Utatu Mtakatifu. Baba na Roho Mtakatifu wanashiriki, wanapenda kwamba Yesu afufuke, na kwa hiyo ufufuko huo utabaki kuwa chimbuko na msingi wa imani yetu, lakini bila kuondoa kuadhimisha mafumbo mengine. Sawa? Kwa hiyo basi sherehe mbalimbali zipo, lakini tunapoongea juu ya imani yetu wafuasi, kwa kweli msingi wake ni mateso, kifo na ufufuko wa Kristo.
Ndio. Samahani, sherehe ya Kristo Mfalme huadhimishwa tarehe ngapi? Joeli kutoka Mzakwe Duasa.
Kwa kweli hakuna tarehe moja tu katika mwaka yule, katika kalenda ile ya kawaida ambapo tutasema hapa inaadhimishwa, lakini huyo msikilizaji yeye akumbuke tu kwamba tunapofika katika Dominika ya 34 Ya mwaka ule wa kawaida wa liturujia, basi katika Dominika hiyo tunaadhimisha sherehe ya Yesu Kristo Mfalme, na kwa hiyo Jumapili itakayofuatia tutaadhimisha tutaanza majilio kwa kuadhimisha Jumapili ya kwanza ya majilio.
Huyu anasema naomba kuuliza Alhamisi Kuu, mbona katika kuoshwa mitume walioshwa miguu na wanawake? Kwa nini sasa hivi tunaona tena wanawake wanaoshwa wakati huo Yesu aliosha wanaume tupo?
Tuseme kwamba kwa wakati wa karamu ya mwisho Yesu aliosha wale mitume wake, na hao walikuwa ni wanaume, hawakuoshwa wale akina mama hata ambao waliingia kwenye karamu, kwenye kuandaa ile karamu, sawa?
Ndio.
Basi katika kanisa mahalia kuna sehemu nyingine wamebaki bado na hiyo na huo utamaduni mzuri tu wa kanisa wa kuwaosha wanaume, lakini basi sehemu zingine wanasema kwamba pia waoshwe hata kina mama, kama wanapoosha miguu akina mama pia, basi kuna mambo fulani ambayo yanahimizwa kujiandaa, kwa mfano mvao.
Wanaume tupo.
Kwa hiyo anaenda mwanamama atakaenda kuoshwa miguu asiwe amevaa sijui sketi ya aina gani, basi hata kwa mfano akivaa suruali ni nzuri zaidi, ataoshwa kama ambavyo busara ya paroko ilivyofanyika baada ya kupata maelekezo kwa askofu wa jimbo ambaye ndiye ni mkuu wa anayesimamia liturujia katika ngazi hiyo ya jimbo.
Asante. Kisheria nani anaruhusiwa kuimba mbiu ya Pasaka? Maana mwaka jana kuna parokia kuna mwalimu wa kwaya aliimba. Je, ni alikuwa sahihi? Joseph Kapwaga, Dodoma Mpunguzi.
Kwa kweli mbiu ya Pasaka ambalo ni tangazo rasmi ya Pasaka, anayepaswa kuimba ni mklero. Anaweza kuimba askofu, anaweza kuimba padre, na lakini katika ibada ya hiyo ya kesha kama kuna shemasi, kwa kweli ndiye ni mtu sahihi kabisa aimbe. Kama shemasi au mklero yote anaweza kuimba. Ikitokea kwamba huyo mklero kwa bahati mbaya hakujaliwa sauti ya pekee ya kuimba, ya kutangaza hilo tangazo vizuri, ndipo ambapo atamdelegate, atampa nafasi hata mwanakwaya sijui au mtu fulani mlei anayeimba vizuri, lakini katika atakapoimba ataepuka zile sehemu ambazo zinadai mklero. Kwa mfano Bwana awe nanyi, hizo sehemu ataruka.
Kwa hiyo kwa mfano ningekuwa naimba mimi sasa, alafu na wewe ndio uko pale baba.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana yake sehemu ambazo ulipaswa hizo sehemu za Bwana awe nanyi, mimi ninapokuwa naimba ikifika ile sehemu maana yake nitakaa kimya ili wewe useme.
Ndio. Ndio. Mimi niseme au utaruka utaendelea sehemu ile nyingine? Ndio.
Haitaharibu maana nzima.
Haiharibu, haiharibu, haina shida. Ndio, ndio.
Aha, sawa. Huyu inasema Yesu ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni nani? Nifafanulieni. Anaitwa Muhidini Magala kutoka Sagara Kongwa.
Ili swali lake ni zuri sana kwa sababu linahusu imani ya kila mmoja hapa, wala sasa Roho Mtakatifu ni nani? Safi. Vizuri sana, karibuni.
Unasema?
Tuanze na Rose kwanza kutusaidia kujibu hilo swali.
Kwa nini mimi?
Roho Mtakatifu ni
Haina shida basi.
Roho Mtakatifu ni nani?
nani?
Kwa uelewa wangu ninavyofahamu mimi, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Yaani tunaposema kuna Mungu mmoja lakini katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio. Na Mungu Roho. Umejibu vizuri dada Upendo, kama kweli kweli ni nafsi ya tatu ya Mungu mmoja.
Ya tatu ya Mungu.
Ndio, asante.
Kwa tumemaliza, tuendelee mbele.
Hilo lime.
Na mimi nataka nijibu hivyo hivyo.
Vizuri, vizuri.
Ndio uigilizie mpaka Nemes amekataa. Huyu anasema ni muite, anaitwa Justin kutoka kijiji cha Nkulugano. Napenda kujua zaidi. Rozari ipi ni nzuri inayovaliwa shingoni, na je, kwa nini watu wanakuwa wanaachiana kuvaa rozari nayo inaruhusiwa?
Tuseme rozari ambayo imetengenezwa kwa kadiri ya maelekezo ya kanisa. Ninaposema maelekezo ya kanisa, maana usije ukavaa kwa mfano rozari ambayo ina ile nembo ya Kristo msulibiwa ambayo ina alama za ajabu, bali tu ibebe zile alama kweli za Yesu akiwa msalabani, sawa. Kwa hiyo rozari iliyoruhusiwa na iliyobarikiwa, kwanza tukumbuke kwamba ni kisakramenti, kwamba itapaswa itunzwe kwa heshima na inatumika sehemu ya ibada.
Ndio. Ndio.
Na hakuna shida kusema kwamba ile rozari iliyobarikiwa, kwa mfano kwenye familia, anakaitumia baba, akaitumia mama, akaitumia mtoto, ukampatia na rafiki, ni jambo jema tu, ni sakramenti, mradi kwamba kila anayepasiwa aweze kuiheshimu, kuitumia inavyopaswa kama kisakramenti. Kwa hiyo rozari nzuri ni ipi? Ni ile ambayo imetengenezwa kwa kadiri ya maelekezo ya kanisa, isiwe na nembo zinazovuka mafundisho yetu ya kanisa Katoliki.
Na hapo na niulize tu maswali ya kichokozi. Kuna ile anasema kuna rosari Feki na rosari original. Naweza kuzitofautisha yani kwamba hii sio rosari, hii rosari feki, alafu na hii rosari original yenyewe yani ambayo ni kwa mujibu wa maelekezo ya kanisa.
Zote Kwa uelewa wangu finyu, swali hilo pia nilimuuliza Padre Pascal Dionis wa parokia ya Kaindege.
Na swali
Nawezaje kuitambua rozari? Yaani nimevaa hii rozari lakini najuaje kama ndo yenyewe? Na yeye akasema wapo ambao wanatengeneza rozari za wanavaa kama pambo.
Kama urembo.
Ndio. Sasa baba, tuwekee nyongeza hapo, karibu.
Safi, ninyi mnakumbuka kwamba rozari ya Kikatoliki lazima iwe na ile nembo ya kusulubiwa kwa Yesu. Yesu yuko msalabani, lakini pia ina ibebe yale mafungu 10, yani itaweza kutumika
Ndio. Tunakupata kwa shida baba kidogo. Ehe, hapo sawa.
kusali yale mafungu yote ya rozari. Na kuna kabla ya kuanza yale mafungo, mtakumbuka pale tunasali kwa kuomba kwamba Mungu atujalie imani, matumaini na mapendo. Sawa? Kwa hiyo ile sehemu ya kwanza na hiyo sehemu inayotusaidia kusali yale mafungu ya rozari, yale matano katika kama ya furaha, kama ya uchungu, kama ya kama vile ambavyo kanisa linavyoelekeza.
Niliwahi kusikia kwamba hapa po nikaa kwenye rosari, kwenye huku kwenye msalaba nikiangalia rosari yangu huku chini, kwamba ukikuta Yesu kainamia pengine upande wa
Usizunguke. Yaani kifupi ni hivi, Yesu anatakiwa kuinamia upande gani?
kainamia kulia, upande upi yani?
Unazunguka unakula na muda hapo.
Kwa hakika Yesu ambaye alikuwa anateseka pale msalabani, niseme jambo la kwanza, angeweza kuinamia upande wowote. Japokuwa labda katika sanaa ya Kikatoliki kuna mwelekeo fulani, lakini basi kuelekea kuinamia kokote sio shida, ila cha msingi zaidi kwamba kweli huo msalaba wako ubebe tu zile alama ambazo zilitumika kwenye msalaba ule wa Yesu msalabani, sibebe alama zingine za ajabu.
Haya, kuna swali linasema tumsifie Yesu Kristo milele amina. Vitalis Filipo kutoka Manyusi, Kongo, anaomba kujua kanisa la Mashariki ni lipi?
Sisi tunafahamu kwamba kanisa katika historia yake lilipata mgawanyiko wa kwanza kwenye karne ya 11. Kwa hiyo kuna kanisa ambalo tunasema kwamba liko lililobaki aminifu kwa mamlaka ya Papa, hilo ni kanisa la Magharibi tunasema. Lakini basi kuna kanisa lingine la upande wa mashariki ni wale wa Orthodox ambao wana kiongozi wao ambaye anaitwa Patriarka, sawa? Kwa hiyo wana kiongozi wao. Lakini basi misingi, mafumbo yale yote tunayoadhimisha, hata heshima kwa Mama Bikira Maria, haya yote yanafanana. Kwa hiyo kinachotofautiana ni kutambua nafasi ya Papa, na basi kuna tofauti ndogo katika maadhimisho. Kwa mfano, kama utahudhuria liturujia ibada inayoongozwa na hao wa Kristo wa kanisa hilo la mashariki, utaona hata upigaji wa chetezo unapigwa kwa aina tofauti, hata namna ya kuimba kuna namna tofauti, lakini wote tunaazimisha fumbo hilo hilo la Kristo. Kwa hiyo ni hivyo.
Asante baba, kuna ujumbe wako hapa nimeambiwa ni usome kimya kimya. Nitaomba unikumbushe maana kichwa changu kidogo kinaweza kikajikuta nimepotea hapo. Lakini huyu mwingine anasema Jackson Mnyampala kutoka Chiguluka, hivi rozari zilizo rasmi kuzivaa zinapatikana wapi au zote ni sawa?
Rozari sio zote sawa, kama tulivyosema kwamba kuna zingine zinatengenezwa na wale ambao ni wakani Mungu, yani ambao wanataka kudhihaki alama za kanisa. Na kwa hiyo basi lazima muamini anapoenda kununua rozari awe makini, na tunashauri kwamba hizo rozari uzinunue katika yale maduka rasmi ya kanisa. Utaona kwa bahati nzuri sana kila jimbo au hata parokia kadhaa zimefanya jitihada ya kuweka hayo maduka.
Sina maduka ya visakramenti.
Hivyo rozari na vitabu na vitu mbalimbali ambavyo vinatumika. Ushauri unaotolewa na kanisa ni kwamba kwa mfano paroko ambaye ni kiongozi wa hiyo jumuiya ya kiimani katika ngazi ya parokia na vigango vyake, sio jambo baya kujaribu kuangalia kama kweli vile vinavyouzwa katika hayo maduka ni vile ambavyo vinavyopaswa kuuzwa.
Haya, swali jingine huyu anasema Ni lini tunarudi kusali Malaika wa Bwana, yaani lini Malkia wa Mbingu inaisha? Joeli kutoka Mzakwe Duasa karudi tena.
Safi, ni swali zuri ambalo nalirusha kwenu watangazaji. Ni lini tutarudi kusali sala ya Malaika wa Bwana?
Basi ilibidi pia nipate uhakika nisije nikampoteza.
Safi.
Siku ambayo tunaanza kusali ile sala ya Malaika wa Bwana, maana yake ni kwamba sala ile ya Malkia wa Mbingu tunaimalizia katika ile Dominika ya Pentekoste.
Ndiyo. Safi.
Alafu Jumatatu baada ya ile Dominika ya Pentekoste, maana yake ndio siku tunaanza kusali
Ya Pentecoste sasa.
Basi kwa hiyo kweli ni sala ya Malaika wa Mbingu furahi haleluya, hiyo tunaisali kipindi chote cha Pasaka. Vipindi vingine vyote, kipindi cha kawaida, kipindi cha Majilio, kipindi cha Kwaresima, tutasali sala ile Malaika wa Bwana nipasha habari.
Malaika wa Bwana. Ndio. Basi tunapoendelea mbele maswali yanakuwa mengi, lakini naamini yote ni katika kujenga imani yetu. Anasema napenda kuuliza, wakati wa Pasaka na Noeli huwa kuna bahasha za zawadi kwa tukio hilo. Sasa je, kama ibada imeongozwa na katekista, zawadi hizo anapeleka wapi?
Kwa kweli tuseme kwamba jambo la kwanza, hizo zawadi kwa mfano Noeli kwa mtoto Yesu au zawadi ya Pasaka, hizo sio sehemu ya maadhimisho kiliturujia, ila basi ni tendo la kiutu kibinadamu kusema kwamba mtoto Yesu amezaliwa, na kwa hiyo ili kusaidia au mahitaji ya kanisa ya parokia au kwa ajili ya mahitaji kwa mfano hata ya vituo vya watoto yatima nini, basi ndipo ambapo ilianza hiyo desturi ya kutoa zawadi kwa mtoto Yesu, lakini ikimaanisha kwamba hiyo zawadi aidha itategemeza parokia au itaenda kusaidia wahitaji, na hivyo hivyo hata kwa Pasaka.
Haya, kuna mtu ameuliza swali na natamani aliweke vizuri kidogo ili tumuelewe. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Agustino Peter kutoka Lugala anasema kuvaa mikanda wakati wa ibada waliovaa kuna maana gani? Sasa hajaeleza vizuri. Aidha kwa wale wanajumuiya kuna vile ni ambao huwa mara nyingi inavaliwa juu ya kanzu, jumuiya ya zamu, au kwa wale ambao wanaingia kwenda kuongoza adhimisho la misa. Hajaweka sawa hapo.
Kwa hiyo sasa kama hajaweka sawa, basi tuweke kama ulivyosema dada wa Upendo, basi katika parokia mbalimbali ili kuwatambulisha wale ambao ni wahudumu rasmi kwenye ibada, kuna walei kwa zamu kama ambavyo wanavyopangiana, wana mavazi wanayovaa na hata pia labda wanavaa hiyo sijui tuite mikanda au nini, lakini basi wanapovaa kile kinachofanana na stola haipaswi iwe na alama zile zilizoko kwenye stola, na hata namna yao kuvaa hawatavaa kama inavyovaliwa na padre, la watavaa kwa mtindo tofauti.
Nika.
Kwa hiyo basi cha msingi
Kuna mahali baba niliwahi ona, sikumbuki tulikuwa tunavaa upande gani.
ndiyo
Nakumbuka ilikuwa kama shemasi anavovaa. Lakini sikumbuki kama ni upande ule ule anaovaa shemasi ama vipi.
basi sijui kama upande wote utakaovaliwa, lakini haitakuwa inafanana kabisa na ile ya shemasi. Zile ambazo wanatumia waklero kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu ni tofauti na hizo wanazovaa wanazotumia walei wale wanaosimamia ibada.
Haya, tuhitimishe na swali hili. Anasema naomba mnifundishe maana ya kusali rozari ya damu azizi. Ninasikiaga tu Ijumaa wanasali hapo studio ila sijui, naomba msaada wenu.
Tuseme hiyo rozari ya damu azizi ni inatusaidia tunapoisali, tunaendelea bado kutafakari na kuomba. Tunatafakari mafumbo yale ya ukombozi na tunaomba basi neema ya ukombozi iweze kutufikia. Na mtaona kwamba tunaposali hiyo rozari kuna mafumbo 7 ambayo yanakumbuka fursa mbalimbali ambazo Yesu alimwaga damu katika maisha yake, katika utume wake. Kwa hiyo tunazidi bado kuwahimiza hao wasikilizaji wetu, kwa kuwa kama wanaweza kufika maeneo ya Radio Mwangaza, basi wakija hapo watapata hata kitabu ambacho kinaelezea nini, kinachoelezea hayo mafumbo vizuri zaidi. Kwa hiyo wanaweza kuyafuatilia vizuri zaidi kwenye redio, kwa sababu pia hata hivyo vitabu wanavyo. Wafike katika ofisi ya Radio Mwangaza, watapata vitabu ambavyo vinatoa ufafanuzi hata wa hiyo rozari ya damu azizi.
Kwa upendeleo sana.
Sawa, pia kuna swali huku. Kwa upendeleo situmalizie na huko ni huku. Haya.
Swali moja nafikiri.
Ni moja tu nadhani namba ya huko jana nikatuma binafsi huku. Akasema naomba nimsaidie kuuliza Father, Rosari sio kuwa na center imekamilika au haijakamilika? Hapa sijamuelewa mimi kwenye center alikuwa anamaanisha ipi au ishang
Maana yake maungio ya katikati.
Ama alimaanisha nini? Kwa sababu center ni katikati, si ndio? Ama alimaanisha nini?
Sasa sijamuelewa alitaka kumaanisha nini.
Mwambie angefafanua vizuri ingekuwa rahisi zaidi. Basi baba nisome huyu anasema mapendo daima Deusdedit, kwa nini kwenye kipindi cha Kwaresma siku ya Jumapili hatufungi? La pili anasema Kristo hapo studio tumeelezwa, naomba kuuliza kwa nini makatekista wanavaa kanzu nyeupe? Dakika moja.
Haya, senta maungio kanisha nijibu. Sio kwa Rosari, sio kwa na maungio.
Sasa sijui hayo maungio yeye yanamsaidia nini. Basi niseme kwamba rozari inakuwa imekamilika sio tu kwa sababu inayo maungio kama tulivyosema, lakini inisaidie mimi kusali mafumbo matano yale yanayohusiana na au furaha au uchungu au ile nini tunayosali ya kufufuka, lakini pia kuwe na hiyo alama ya msalaba yenye alama sahihi na yale vile vifungu vile ambavyo vinatusaidia kusali kuomba matumaini, mapendo na imani. Basi kwamba maungio, kwa mfano ingetokea kuna rozari nyingine hata zinakupa fursa wewe kutoka kwenye maungio, lakini haimaanishi kwamba hiyo sio rozari, ni rozari tu, asiwe sawa.
Na mimi nitaka niongeze, kuna zile tulikuwa zamani toka enzi za utoto unakuta kuna mahali unafungua unakuja unarudishia
Ndio. Ndio unafunga. Ndio. Kwa hiyo basi hiyo hayo maungio yasimpe shida sana, ili mradi kwamba vipengele vya msingi vya kunisaidia mafumbo yanayotajwa vipo. Swali alilouliza kuhusu kwamba kwa nini hatufungi Jumapili. Tulishasema kwamba Jumapili, hata kama tunasema Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu ya Kwaresima, Jumapili hazihesabiki katika zile siku 40 za Kwaresima.
za mfungo.
Basi tuseme kwamba tufungi kwa sababu ya jambo ambalo tunaambiwa katika neno la Mungu kwamba kama bwana harusi yuko nawe siku hiyo usifunge, na Jumapili ni siku ya adhimisho la ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo Bwana mfufuka yuko nasi. Maelekezo ya jumla ni kwamba hatulazimiki kufunga, lakini haiondoi kwamba mtu akifunga siku hiyo mfungo wake bado unakubalika, unapokelewa, asiwe na
Haupokelewi.
Nasema Pasaka ndogo eh?
wasiwasi. Ndio, ndio.
Natamani kuhitimisha lakini naomba nimpendelee huyu Sofia Daudi kutoka Makulu anasema napenda kujua pale mnapobariki mkate wakati kengele inapopigwa tunasali sala gani kabla sijaenda kupokea Ekaristi Takatifu. Yeye amesema mkate
Wakati ambapo wakati wa konsekrasio, wakati ambapo mkate na divai vinageuzwa, vinabarikiwa ili vinageuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo.
kuwa mwili na damu.
Sala ni zile ambazo kuhani anazitoa, zile ndizo ni sala zake kabisa. Muamini wakati ule nitakiwa ubaki katika utulivu wa hali ya juu, unasikiliza zile sala ambazo kanisa limewekwa, sala rasmi inasomwa, na kwa wakati huo sio muda sasa wewe tena ukusali sala zako. Sawa? Ila basi baadaye utaenda kukomunika. Sasa baada ya kukomunika na kuwa na utulivu wa kutosha, kama wewe utajiundia sala yako ya binafsi ya kumshukuru Mungu, ya kumshukuru Yesu aliyekujia kwa njia ya maumbo hayo ya mkate au ya mkate ya divai vilivyogeuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo, basi hiyo sala unaweza kuifanya, lakini hakuna sala maalumu ya kufanya hivyo.
Baba, kuna swali hivi ulilijibu, kwa nini katekista anavaa kanzu nyeupe?
Tulishaelezea kwamba katika maadhimisho yote ile kanzu kwa kweli inayovaliwa ni ya rangi nyeupe.
Nyeupe.
Kwa hiyo iwe kwamba kwa mkleri, kwa shemasi, padre au askofu ni nyeupe. Na hata mtaona kwamba kwa mfano altare unaweza hata kuipamba kwa rangi za kiliturujia zile zinazoendana na vipindi, kwa mfano Kwaresima, lakini kitambaa kitakachokaa juu ya altare daima ni cheupe.
Cheupe.
Sawa?
Ndio.
Rangi nyeupe ina nafasi ya pekee katika maadhimisho yetu ya kiliturujia. Na
Kwa maswali ambavyo yanakuja baba, natamani tupate siku ya maswali tu. Yaani tusiwe na mada, iwe siku ya kujibu maswali tu ya kiimani.
Na mimi pia nitamani kasema kuna haja ya kuwa na siku ambayo ni ya maswali na majibu tu.
Tuwaambie wapendwa wasikilizaji kwamba mada maswali walionayo kuhusu Pasaka katika mwaka na kalenda kiliturujia, maswali hayo wanaweza kuendelea kuyatuma, tutayajibu katika vipindi vijavyo vya Alhamisi tunapojadili kuhusu liturujia ya kanisa.
Haya, asante baba, tukuruhusu sasa ufanye hitimisho kwa mada ambayo tulikuwa tunajadili leo, Pasaka katika mwaka na kalenda ya liturujia.
Basi leo tumefanya utangulizi ambao huenda labda liturujia na vipindi vyake vilishawahi tena kurushwa na Radio Mwangaza siku za nyuma, lakini tumerudia tena utangulizi huo. Basi katika kipindi kijacho, Mungu akitujalia afya na wakati, basi tutaendelea bado kujadili mada ya kipindi cha Pasaka tu bila kugusia hivyo vipindi vingine, kwa sababu tayari tulisha vidokeza katika kipindi hiki cha leo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, usichoke, endelea kuambatana na Radio Mwangaza inayokujulisha mambo mbalimbali yanayohusu imani na maadhimisho ya kanisa.
Asante sana baba, tukutakie utume mwema na tukukaribishe tena na tena kila inapoitwa leo katika studio za Mwangaza FM.
Shukrani za pekee kwa msikilizaji nanyi watangazaji.
Asante sana baba.
Haya.
Basi kwa namna